Nipenda kuwakumbusha vijana wenzangu, sisi tunasimamia kanuni ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi. Ukiifungua kanuni hii ya Umoja wa Vijana, ibara yake ya 7 inasema, na nukuu, madhumuni ya Umoja wa Vijana wa CCM yatakuwa ni yafuatayo: 1, kutekeleza na kutimiza shabaha na madhumuni ya Chama cha Mapinduzi kama yalivyoainishwa na katiba ya CCM. Huu ndio mwongozo wetu. Na dhumuni letu kubwa namba 1 ni kusimamia maslahi na shabaha ya Chama cha Mapinduzi kama ilivyoelezwa katika ibara ya 5 ya katiba ya Chama cha Mapinduzi. Ibara ya 5 ya katiba ya Chama cha Mapinduzi inasema dhima na dhamira ya Chama cha Mapinduzi ni kushika dola. Dhima na dhamira ya Chama cha Mapinduzi ni kushika dola. Wajibu wetu sisi kama vijana kwa mujibu wa kanuni yetu ni kuendeleza na kutimiza, kuendelea kushika dola. Ndugu zangu, tunaelekea 2024 2025. Tunaongelea uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu. Uchaguzi oye! Chama cha Mapinduzi kitajitanabaisha kwa kazi zilizofanyika. Nyote ni mashahidi. Nyote ni mashahidi. Kazi kubwa iliyofanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Alikuwepo mtu mmoja hivi, sijui ni nani, akasema imejengwa shule ya Tunduma TC, sio kuna nini nini nini. Unamuuliza, wewe ulipokuwa mbunge hiyo shule ulijenga?
Hawezi hata kwa
Tunaelewana ndugu zangu? Kuna mtu akasema barabara zinajengwa za mitaa na nini na nini, sisi na nini. Wewe ulipokuwa ulijenga?
Alishindwa.
Alishindwa, si ndio? Tunasema vijana wetu waende shule, si ndio? Vijana wetu waende shule. Ni kweli mnatoa elimu bure, si nini na nini na nini? Wewe ulipokuwepo ulisimamia hilo?
Hakuweza.
Tunasema soko la machinga linajengwa, imetengwa shilingi bilioni 6. Sijui machinga wameenda wamerudi. Wewe ulipokuwa mbunge hilo soko ulilijenga? Hizo fedha ulitafuta? Ndugu zangu, mnanielewa? Mnanielewa? Leo tumetembelea shule ya Uwanjani. Wanasema dua njema huanzia nyumbani. Uongo kweli?
Kweli.
Sasa kama yeye Mwakajoka alikuwa mbunge na akashindwa kujenga shule pale ya ghorofa kama ambayo Silinde ameitafuta kupitia serikali ya Chama cha Mapinduzi inayosimamiwa na Daktari Samia Suluhu Hassan, iliyotoa kiasi cha shilingi milioni 478. Shule ile ilitakiwa iwe ni shule ya kawaida yenye vyumba 8, lakini kwa usimamizi wa halmashauri imejengwa ya ghorofa yenye vyumba 10, kutoka 8 vyumba vya kawaida mpaka 10 vyumba vya ghorofa. Nani kama sisi? Nani kama Silinde? Ndugu zangu, pale shuleni Uwanjani ilikuja fedha kwenye hiyo milioni 400 kwa ajili ya vyumba 20 vya vyoo vya ile shule, lakini pale kumejengwa vyoo 24. Nani kama sisi? Yeye aliweza? Tunamwambia Mwakajoka ndo basi, ndo basi, ndo basi. Kama alikuwa mbunge, vijana wa kata yake, tunasema chema huanzia nyumbani, dua njema huanzia Huwezi ukaenda kulia msiba wa jirani wakati ndani kwako kuna msiba.
nyumbani.
Uongo kweli?
Kweli.
Akiwa mbunge alishindwa kuwasaidia vijana kupata mikopo. Uongo kweli?
Kweli.
Hapa juu kata hii ya Uwanjani tumetembelea kikundi cha vijana, wamepatiwa mkopo wa shilingi milioni 10. Na kikundi kile kinafanya vizuri sana kwenye marejesho. Mpaka sasa wameshawasilisha zaidi ya nusu ya deni lao. Yeye alishindwa kuwatafutia, leo hii ataweza?
Hawezi.
Ataweza Pamoja na Chama cha Mapinduzi. Naamini wilaya ipo hivyo, kata zipo hivyo. Lakini wazazi wangu niwakaribisheni sana na nimefurahi sana kuwaona. Tuwatoe hofu. Tunajua mna hofu kubwa kuelekea 24 25 kutokana na hali ya Tunduma iliyozoeleka. Kama mwenyekiti mwenye hatima na mwenye dhamana ya vijana wote wa mkoa wa Songwe, tutawalindeni. Tutawalindeni.